Tunaendelea kuyafuatilia hususan kutoka katika mahakama ya juu ambako mwanahabari mwenzangu ambaye ni Jeff Kirui leo yuko ama amekita kambi katika maeneo hayo kutuelezea na kile kinachojiri kutoka katika mahakama ya juu kuhusiana na ile kesi iliyoanza kusikizwa hapo jana. Na vile vile kutoka katika kaunti ya Garissa tutaweza kuwasiliana na mwanahabari mwenzangu ili pia tupashe na baadhi tu ya maoni kutoka kwa wenyeji katika sehemu hiyo kufuatia kesi hii ambayo imeanza kusikizwa. Bila shaka Hamza Yusuf atakuwa ni mwenye kutupasha na taarifa hizo kutoka katika kaunti ya Garissa. Karibu kwa taarifa kamili kwenye Kivumbi 2017. Mimi naitwa Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze na vidokezo. Mahakama ya juu kufanya uamuzi wa masuala muhimu saa 1 hii leo, huku kesi ya utata wa urais ikianza kusikizwa hapo kesho mwendo wa saa 3 asubuhi. Muungano wa NASA yasisitiza imani ya ushindi wa kesi, huku William Ruto akitaka pande zote kuwa tayari kukubali matokeo ya kesi. Na marufuku ya plastiki kuanza kutekelezwa hapo kesho. Je, Wakenya wako tayari? Barabara kabisa mtazamaji, mahakama ya juu zaidi imetangaza kuwa uamuzi wa maombi yaliyoibuka kwenye kikao cha kupanga kesi ya utata wa urais kilichoandaliwa hapo jana jioni utafanywa mwendo wa saa 1 jioni ya leo. Hapo awali uamuzi huo ulikuwa ufanywe mwendo wa saa 8 hii leo mchana, lakini taarifa kutoka kwa msajili wa mahakama iliarifu kuwa kesi hiyo ambayo muungano wa NASA unapinga ushindi wa Uhuru Kenyatta itaanza kusikilizwa kutoka saa 3 kesho asubuhi, yani siku ya Jumatatu. Haijabainika mara moja sababu ya kuahirishwa kwa uamuzi na hata kuanza kwa kesi hiyo. Mtazamaji, basi hivi sasa moja kwa moja na kupeleka katika sehemu hiyo ambako kesi hiyo inafaa kuendelea baadaye hii leo mwendo wa saa 1, ambapo mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui leo ndio amekita kambi katika sehemu hiyo kutuarifu na yanayojiri kutoka katika makao hayo makuu ya mahakama ya juu. Jeff, nadhani unanipata vyema kabisa hivi sasa, labda kuhusiana na huu uamuzi ambao umetolewa na ni yapi mambo mengine ambayo yanaendelea kujiri kutoka katika makao hayo ya mahakama ya juu.
Naam, asante sana Manzu. Kama dakika 45 zilizopita, baadhi ya wabunge ama wabunge wateule kutoka muungano wa NASA hasa chama cha ODM waliweza kufika kwenye nje ya makao haya ya mahakama kutaka kuandaa mkutano wa maombi kama ilivyokuwa imedaiwa hapo jana. Miongoni mwao ni akiwemo mbunge wa Dagoretti Simba Arati, kuna pia mwenyekiti wa chama cha ODM, pia akiwemo mwakilishi wa kike wa Homa Bay Gladys Wanga, pamoja na mbunge wa Mbita ama iliyokuwa Mbita Millie Odhiambo, wote wakiweza hapa kuandamana na wafuasi wao kutaka kupewa ruhusa ya kuandaa mkutano wao wa maombi ilivyokuwa wamedokeza hapo awali. Lakini maafisa wa polisi wameweza kujaja hapa wakiweza kuwafurusha na kuondolewa hapa. Kumbuka kwamba tangia jana barabara hizi zikiwa hapa karibu na majengo ya mahakama ya juu zaidi yameweza kuzibwa, na hivi sasa maafisa wa polisi zaidi wameweza kuongezwa ilimradi kuhakikisha tu hali ya usalama imeimarika. Upande ule mwingine unaona ilivyo sasa ni wale maafisa wa kupambana na ghasia ambao wameweza kuongezwa hapa kuweza kukabiliana na yoyote ambaye atakaidi amri iliyotolewa na kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi Japheth Koome kwamba hawatakubaliwa kufika ama kuandaa mikutano yoyote katika majengo haya ya mahakama ya juu. Upande ule mwingine kwenye mzunguko wa barabara ya kuelekea bungeni ama Parliament Road, magari yameweza kuzingira hapo, magari yote yakiwa na maafisa wa kulinda usalama na wale kutoka kitengo cha kupambana na ghasia, ilimradi kuhakikisha tu Usalama umeimarishwa kwenye maeneo haya. Kumbuka kwamba awali mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati alikuwa amedokeza kuwa wataweza kufika kwenye ama maeneo haya ama majengo nje ya majengo ya mahakama ya juu zaidi, kwa msingi kwamba wakati Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake walikuwa wakikabiliwa na kesi kwenye mahakama ya kitaifa ICC, wafuasi wao pamoja na wabunge waliweza kwenda kukita kambi nje ya mahakama hiyo kuweza tu kuandaa maombi na pia kuonyesha kwamba wako pamoja na wale na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto pamoja na wale viongozi wengine walikuwa ambao walikuwa wakikabiliwa na kesi wakati huo. Na leo wanasema kwamba iwapo wakati huo Rais Kenyatta na naibu wake walikubaliwa kufanya hivyo, ni vipi leo basi serikali imepinga ombi lao la kuweza kuandaa mikutano haya? Lakini kamanda wa Nairobi ameweza kusisitiza kwamba hakuna yeyote ambaye atakubaliwa kuandaa mikutano yoyote nje ya majengo haya. Lakini Manzu, tukisubiri kwamba uamuzi huo utatolewa mwendo wa saa moja kunradhi, mwendo wa saa 12 tunatarajia kwamba wale mawakili ambao wanawakilisha pande zote wataweza kujaja kwenye majengo ya mahakama ya juu zaidi kuweza kusubiri uamuzi huo ambao utaamua mustakabali wa kesi ambayo inatarajiwa kuanza kusikizwa rasmi hapo kesho. Kumbuka kwamba upande wa Jubilee kuna mawakili ambao wakili wakuu ambao wanawasilisha Rais Uhuru Kenyatta akiwemo Fred Ngatia na pia Ahmed Nasir Abdullahi almaarufu Grand Mullah. Upande wa IEBC kuna unaongozwa na Paul Muite na upande wa NASA unaongozwa na seneta mteule wa Siaya James Orengo. Manzu.
Naam, basi asante sana Jeff Kirui. Nadhani itabidi tusubiri hadi mwendo wa saa 12 ambapo tutaungana naye tena ili tuanze kuangazia kiundani zaidi kinachoendelea kando na mahojiano ambayo tutakuwa nayo hapa studio kuhusiana na shughuli hii ambayo inayotarajiwa kuanza mwendo wa saa 1, ambapo tutakuwa pia tunakupeleka moja kwa moja hadi katika mahakama ya juu ili tuweze kusikia uamuzi ambao unaotarajiwa kutolewa baadaye hii leo, hasa baada ya yale maombi ya dakika za mwisho kutolewa, huku kukiwa na utata hapo, wengine wanasema wajumuishwe, wengine wanasema kwamba wasijumuishwe kwa namna moja ama nyingine. Hata hivyo tutaendelea kufuatilia taarifa hizo mwendo wa saa 12. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba viongozi wa muungano wa NASA leo walipata fursa na kujumuika na waumini wa kanisa la All Saints Cathedral la hapa jijini Nairobi kwa maombi, huku kesi ya kupinga matokeo ya urais ikianza katika mahakama ya juu. Vilevile viongozi wa NASA wakiongozwa na Raila Odinga wameshikilia kuwa azma yake ya urais bado ingali hai. Vinara wa NASA Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka walikuwepo pamoja na wabunge wengine wateule wa muungano huo.
The topic here of prayer was about the journey to Canaan. And they said, as we said last time, we crossed the Jordan on the 8th. We are on our way to the city of Jerusalem. We have passed Jericho. We are going to Jerusalem. And I want to assure Kenyans that we shall get to Jerusalem. That nothing, no force on earth will prevent the will of the people of Kenya to liberate themselves from political repression, political oppression, from corruption, from deceit, from misrule that has characterized the government of Jubilee for the last 4.5 years.
Naibu wa Rais William Ruto ameitetea haja ya pande zote kwenye kesi kuhusu utata wa urais kuwa tayari kukubali matokeo ya jopo la majaji wa mahakama ya juu. Ruto ameyasema haya huku akitetea uchaguzi mkuu uliofanywa mapema mwezi huu, akisema tume ya uchaguzi IEBC iliwapa Wakenya nafasi ya kuwachagua viongozi ambao wanaotaka. Akizungumza katika eneo bunge la Soi alipohudhuria ibada ya Jumapili, amesema kuwa muungano wa Jubilee uko tayari kuheshimu uamuzi utakaotolewa na majaji hao wakiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga.
Ilikuwa ni kazi ambayo ilituletea heshima kubwa katika nchi ya Kenya na nchi za nje kwa sababu ya utaratibu, kwa sababu ya demokrasia vile tulitekeleza bila ya fujo, kwa misingi ya sera na kuhakikisha kwamba tunawaleta Wakenya wote pamoja. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize Wakenya wote ya kwamba tusijiaibishe Kuharibu demokrasia yetu kwa kuingiza mambo ya fujo na mambo ya vita na mambo ya ugomvi. Tumepiga kura, viongozi wanaamuliwa na wananchi, mahakama inaamua kesi, lakini viongozi wanachaguliwa na wananchi, na hiyo kazi tayari wananchi wametekeleza kwa njia ya utulivu, kufuata demokrasia. Sisi tunataka kuhakikisha kwamba hatuharibu demokrasia hiyo kwa kujiingiza katika mambo ambayo yanaweza kutupeleka nyuma.
Vilevile amewataka viongozi mbalimbali kuendelea kudumisha matamshi ya amani licha ya kesi hiyo inapoendelea katika kingo za mahakama ya juu. Mtazamaji, moja kwa moja hivi sasa basi wacha nikupeleke pia tupate picha halisi ya kinachoendelea hivi sasa na hisia za wenyeji hususan kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya, na tunamleta hivi sasa mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf akiwa katika kaunti ya Garissa atuarifu na namna ambavyo wenyeji katika sehemu hiyo tangu jana wanavyoendelea kupokea maanake ile kesi tangu ianze. Tungependa pia kusikia hisia zao kuhusiana na kile kinachoendelea, labda wenyeji wamepokea vipi namna ambavyo kesi hii ilivyoanza na hata inavyoendelea hivi sasa. Hamza Yusuf.
Na Manzu, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Zimesalia chini ya saa 3 hivi zote kuweza kuangalia katika mahakama kuu kwa mara ya pili baada ya kesi hiyo kung'oa nanga hiyo jana majira ya saa 1 hivi. Na bila shaka wakazi wa kaskazini mashariki hususan katika kaunti ya Garissa wamekuwa wakifuatilia yanayoendelea kwa sababu wanataka kujua. Wengi wamekuwa wameelekea debeni na bila shaka wanataka kujua kesi hiyo itaweza kuendelea vipi. Basi wacha tuzungumze na baadhi yao kutoka katika kaunti ya Garissa. Karibu sana dada, labda utuambie jina lako,
Oh, kwa majina mi naitwa Batran, mi ni mkazi wa Garissa.
labda kesi hiyo unaichukulia vipi kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, kesi hii mi nataka iharakishwe kwa sababu we had a lot to do. We Kenyans, we need to move on ahead. So I think it's beyond the people so that tupate matokeo yale yatakayotokezea, kwa sababu the fact ni kwamba Kenyans know whom they voted out. So even if kutakuwa na kureelectiwa tena, still we are ready and we will vote the person we will vote it before.
Ulifuatilia labda mahakama ya juu jana labda usiku mpaka saa ngapi hivi?
Mpaka majira ya saa 4 hivi mpaka saa 5, na ilikuwa mzuri. Kwa hivyo sisi wa Kenya tunahitajika tuwe watu wapole, tukuwe patient, tukubali tu matokeo yatakayofanywa na mahakama ya juu.
Asante sana. Wacha tuzungumze na mwananchi mwingine, labda ndugu, tuambie jina lako na unasikia vipi, labda unahisi vipi kesi hii?
Kwa majina naitwa Joseph, mkazi wa Garissa. Kwa kesi ya mahakama ya kutangaza rais wa Kenya, ningependa Wakenya wapate kuvumilia jinsi wanavyotuvumilia hadi ambapo mahakama itapata kutoa maamuzi na sote tukapate kukubaliana na mahakama jinsi itakavyoamua, na tukazidi kukaa na amani na shughuli iendelee kama kawaida.
Labda kuna mama hapa alikuwa ameniambia angependa sana kuzungumza pia. Mama, unaitwa nani?
Mimi Habiba Rashid.
Labda umeichukulia vipi kesi ambayo iko katika mahakama, hususan kesi ya urais?
Fiiri, aniga caaloley baan nahay, ma rabna anaga gardaasa dina laga raba jaagadka ha noqoto, dowladda shaqada ha noqoto.
Anasema anazungumza kwa lugha ya Kisomali, basi nitakuwa labda kwa Kiswahili.
Mimi na maskini, mimi nataka ya jack ya kumisha na kuweka gardaasa, anakataa watu. Mimi nakubali ya jack analeta serikali, lakini sasa mimi nataka nafanya kazi ino, mimi maskini, ino watu yote.
Okay, anazungumzia mambo ya plastiki ambayo serikali imeweza kuharamisha. Wacha tuzungumze na mwananchi mwingine. Labda umeichukulia vipi kesi ambayo iko katika mahakama ya juu?
Okay, mi kwa majina naitwa Jacob Daniel. Nimechukulia kesi hii ya kwamba sote kama wananchi wa Kenya tuwe na utulivu tukiongojea tupate uamuzi kutoka kwenye mahakamani ndio tuweze kujua venye kutaweza kuwa. Asante.
Asante sana. Hawa ni wananchi wa Garissa, Ali Manzu. Bila shaka wote wanasubiri kuona ni vipi kesi hiyo itaweza kuamuliwa chini ya Jaji Mkuu Maraga. Manzu.
Asante sana Hamza Yusuf, bila shaka kutuletea taswira kutoka ama picha halisi kutoka kwa wenyeji na hisia zao. Ina maana kwamba Wakenya wanafuatilia kwa ukaribu sana kinachoendelea katika kingo za mahakama, hasa kuhusiana na swala hili la kesi ambayo inayopinga ushindi wa Uhuru Kenyatta katika nafasi ya urais kupitia uchaguzi wa 2017. Ni kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani na kiongozi wa NASA ambaye ni Raila Odinga, na tutakuwa ni wenye kufuatilia vile vile katika vikao ambavyo vitakavyotarajiwa kuanza mwendo wa saa 1 baadaye hii leo. Nakumbuka kuanzia saa 12 bila shaka tutakuwa hapa tukiangazia yale ambayo yalichipuka hapo jana. Unaendelea kutazama taarifa za Kivumbi 2017 mtazamaji, napumua kidogo tu, kuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, endelea kuwa nasi.
This is KTN News.
Garissa Kardasi hatutaki. Kardasi ametuletea shida. Kwa hivyo serikali ya Kenya akifunga tunamuunga mkono, ndio sababu shida ya karatasi ni mingi. Mbuzi nakula, ng'ombe nakula, bunda nakula, inaleta chafu mingi. Ametuletea shida Kenya yetu hii na hasara mingi.
This is KTN News.
Na barabara, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Kasisi wa kanisa la Kianglikana sehemu ya Mombasa, Julius Kalu, amewataka Wakenya kuwa na subra wakati ambapo kesi kuhusiana na utata wa matokeo ya urais inapoendelea katika mahakama ya juu. Kasisi Kalu amesema kuwa uamuzi wa mahakama hiyo ni sharti uheshimike na kukubalika na Wakenya. Vilevile amesema ni muhimu kwa viongozi wa pande husika kwenye kesi kuwa na imani na majaji wa mahakama hiyo ya juu anaosema wana tajriba ya kutosha kushughulikia kesi hiyo.
Well, first of all, I think we need to thank God that this matter has finally gone to the Supreme Court. I think as Kenyans, we need, first of all, to have full confidence on these judges. We are convinced that they are well qualified for the job and that they will deliver a verdict that will be satisfactory to all of us. And I would like to ask the judges as well to know that we have full confidence on them. So let them do their work independently without interference from any corners, and because Kenyans are waiting for them to deliver A verdict that will satisfy everybody.
Kwingineko, wahudumu wa bodaboda kutoka kijiji cha Gatitu mjini Nyeri wamechoma gari lililodaiwa kuhusika kwenye ajali ya barabarani na kumuua mtu mmoja. Wahudumu hao kwa hamaki waliwasha moto na kulichoma gari hilo huku mwenye gari akitoweka. Ilibidi gari la kuzima moto kutoka kaunti ya Nyeri kufika ili kudhibiti moto huo. Hata hivyo, baadhi ya walioshuhudia mkasa huo walikashifu vikali kitendo cha kuchoma gari wakidai kuwa Wakenya wanastahili kuwa watulivu na kujiepusha kuchukua sheria mikononi mwao.
Insurance ĩno ĩkwambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, Joma, hata even from the insurance point of view, they may want to come and compensate the rider who was killed, but at the same time, they also want to have a say on the ownership of the vehicle. So what sense does it make? We need to come to common sense. We need to make common sense as Kenyans. We stop rushing into these things of touching things. I think that's a thing of the past.
Na wakazi wa kijiji kimoja mjini Limuru kule kaunti ya Kiambu wamepigwa na butwaa kuhusiana na kisa ambapo mtoto mmoja ambaye ni msichana mwenye umri wa miaka 6 alifungwa kwa kamba na kufungiwa mlango na shangazi yake ambaye anayemlea kwa muda sasa. Watetezi wa haki za watoto walifika nyumbani humo na kumwokoa msichana huyo. Mtoto huyo alipatikana na makovu kwenye mwili wake, jambo ambalo wakazi wanasema kuwa ni ishara tosha ya kudhihirisha mateso ambayo aliyopitia mikononi mwa shangazi yake.
Nilimtoa nyumbani, hakuwa anaenda shule. Sasa brother yangu akaniambia nikuje nikae na yeye. Lakini vile nakaa na yeye, huyu mtoto anashinda tu akitoroka toroka. Sasa ndio nikamleta nikamchapa. Kumchapa nikaona acha niende nitafute pesa, nikuje nimpeleke kwao. Nikamfunga. Sikuwa tu na mazira yenyewe nikamfunga na hiyo kamba.
Niliitwa asubuhi na jirani, mtoto akiwa amefungiwa kwa nyumba, na sio mara ya kwanza, sababu kuna siku ingine nilimrudisha saa 3 ya usiku akiwa amefukuzwa aendee funguo. Sasa leo nikaitwa kama mtoto amefungwa miguu na mikono na kamba na nyumba imewekwa kufuli. Vile nilikuja nikaangalia mtoto nikaona kweli amefungwa, nikamuita kama anaweza fungua, akasema hawezi toka hata kwa kitanda. Ndio nilichukua hatua ya kupiga kwa children.
Chifu amekuja na mzee mmoja wa kijiji na askari wa AP. Tukavuja nyumba na ndipo tukaokoa hiyo mtoto. Anti yake akakuja nyumaye. Amechapwa, ameumia mwili, hata saa hii namchukua nimpeleke Tigoni hospitali. Anti yake naye nitampeleka kwa serikali ambaye achukuliwe ile hatua inawezekana.
Mtazamaji, ikiwa zimesalia chini ya saa 12 kabla ya marufuku ya kutumia mifuko ya plastiki kutekelezwa hapa nchini, marufuku ambayo iliyowekwa kwa lengo la kulinda mazingira. Washikadau kutoka katika sekta mbalimbali za kiuchumi wameunga mkono hatua hii na ni afueni kwa sekta ya utalii, hususan mbuga za wanyamapori ambapo wasimamizi wanatumia mazingira ya wanyamapori wanatumai kwamba yatabadilika. Kulingana na naibu meneja wa hifadhi ya Masai Mara Daniel Sopia, sekta ya utalii inatarajia kupata faida kuwa mazingira yatakuwa safi kwa wanyama pori pamoja na wale ambao wanaofugwa.
Sisi tukiwa pande hii ya Mara tunaona tunaathirika sana kwa hizi vitu, sababu ya nini ya ng'ombe, hata mpaka na wanyama wa pori.
So many wildlife dying. We've seen many livestock dying as a result of that. So it's something that we've positively received, and we will definitely also help the government in terms of enforcing that law.
The ban of plastic, use of plastic is something that will help or will go a long way to ensure that our dream or our objective as far as conservation is concerned is achieved.
Kwingineko, shutuma zinaendelea dhidi ya wabunge ambao wanaoshinikiza tume ya kutathmini na kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC kubatilisha mpango wa kupunguza posho lao. Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa kuhusu Biashara na Viwanda Kiprono Kittony na naibu wake James Mureu wamewataka wabunge kufahamu kuwa uchumi wa taifa la Kenya utalemazwa pakubwa iwapo serikali itaridhia kuwapa wabunge fedha ambazo wanazohitaji.
As the leading economy in the East African region, other countries are depending upon us. We are the clearinghouse in terms of a port for almost 4 other countries that are landlocked in this region. We are the economy that really drives the East African community. We have a very, very important place in terms of the geopolitics of Africa.
In my opinion, this wage bill is going to bring this country to a standstill if we are not careful. And for a long time, we have grappled with the idea of a very bloated government position where the salaries, for example, now the inclusion of 600 extra MCAs and so many other nominated members of parliament and Senate and so on and so forth is really just continuously increasing the wage bill.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa tunatamatisha taarifa ambazo tumekuandalia alasiri hii. Tunaendelea kufuatilia yale yanayojiri kutoka katika mahakama ya juu ambako katika muda usiokuwa mrefu tayari vikao vitarejea, na itakapotimu mwendo wa saa 12 tutakuwa tumerudi tena hapa ili kuangazia kinachoendelea katika mahakama ya juu, ambapo pia tutakuwa na taarifa na hata mahojiano kuhusiana na maandalizi ambayo yatakuwa yanaendelea hasa kwenye ule uamuzi ambao unaotarajiwa kutolewa kwenye mwendo wa saa 1 baadaye hii leo. Asante sana kutazama mtazamaji. Hivi sasa kuna makala maalum ambayo tumekuandalia, itaendelea hadi mwendo wa saa 12 ambapo nitarudi tena.